Naam, mtazamaji bwana, leo tuko hapa tunataka tuzungumzie swala zima la Harmonize bwana, ametupiwa dongo leo.
Hilo ni dongo zito kaka, ni dongo zito sana ambalo mtu mzima Chibude amelitupa.
Ndio.
Yani ndio amemtupia jiwe gizani ila amemlenga mtu mhusika.
Bwana, hii nikiangalia hii nadhani ni kama mwaka sasa hivi umepita kumuona Diamond akiwa anamtupia Harmonize kijembe.
Hiyo ni kawaida. Ukiangalia hata nyimbo ile ya kwenye nyimbo ambayo ipo kwenye albamu ya mtu mzima Konde Boy, nyimbo ya ngapi sijui, sikumbuki vizuri, ila kuna lyrics pale Harmonize anamlenga kabisa Diamond.
Diamond.
Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba watu hawa kutupiana madongo ni kitu cha kawaida, ingawa tu wamekuwa wakipotezeana potezeana muda kwa muda, ila ni jambo ambalo liko wazi kwa kutupiana madongo. Ndio.
Naam, sasa hapa bwana, leo bwana, kuna kitu hapa tumekiona bwana, kitu ambacho kidogo kimetuacha hoi. Diamond bwana amemtupia kijembe wazi wazi Harmonize. Nakumbuka kijembe kama hiki kilikuwa ni issue ile ya miadarati ile, mpaka Harmonize akachukia akajaga akaongea mengi sana airport.
Ni kweli kabisa, ndio maana kwamba hivi kwamba watu hawa hapa wawili wanatupiaga madongo, wanatupianaga madongo. Yaani kila mtu anamtupia madongo mwenzie, ingawa tu wanakosa zile nafasi ya kuweka vitu vyao hadharani. Na ndio maana siku hii ya leo bwana, mtu mzima Diamond ametupa dongo, ametupa jiwe gizani na limemlenga muhusika.
Naam.
Ndio.
Bwana huyu Diamond bwana, kitu ambacho amekizungumza hapa bwana ni kwamba kuna video nyingi sana tumeona sasa hivi akiwa na posti posti kuhusiana na kusherehekea hii EP ya Mbosso. Alafu kuna ujumbe hapa ameandika kwamba watu wanapenda wasanii wawapendao wakiwa pamoja. Yaani watu wanapenda wasanii wawapendao wakiwa pamoja. Hii bwana watu wameitafsiri kwamba ni dongo moja kwa moja limeenda kwa Harmonize. Hii unaionaje unaje? Unahisi kwamba ni kweli ilikuwa inamlenga Harmonize?
Hii bila shaka inamlenga Harmonize kwa sababu kama alivyoandika hapo Diamond kwamba watu wanapenda kuwaona wasanii wapendao wakiwa pamoja. Ukimwangalia Diamond yupo pamoja na wasanii wengine tofauti tofauti, yupo wakina Jux, wakina Marioo, wakina Young Lunya na wengine kibao. Lakini kwa upande mzima wa Konde Boy bwana, hayuko, yani hayuko social. Yani yeye kama yeye, yuko kama yeye kama yeye. Jeshi la mtu mmoja.
Ndio. Kweli.
Hataki shobo, yani hataki mbambamba, wenyewe Waswahili wanasema hataki mbambamba, yani yeye yuko kama yeye.
Ndio.
Ndio maana Diamond amesema kwamba wadau ama watu wanapenda kwamba wasanii ambao wanawapenda wao waweze kuwa pamoja.
Kwa hiyo hapa inaonekana Diamond kama vile anajigamba, anavimba nini kwamba anamlingishia Harmonize kwamba bwana mimi niko na wana kibao, kama kwenye nyimbo yake ile kwamba anapendwa na madem na masela.
Ni kama ndio, ni kama kwenye nyimbo yake anasema kwamba anapenda na machizi na mademu.
Bwana.
Yaani ni kwamba juzi umeona ile video akiwa nyumbani kwa Jux, wakiwa wanafanya party.
Ndio.
Wakiwa wanafanya party pale tumeona yeye pale, lakini pia nilimuona kuna Marioo mle ndani.
Ndio.
Inaonyesha wazi kabisa kwamba ya Diamond anashirikiana na wasanii wengine tofauti tofauti, lakini kwa upande mzima wa Konde Boy hataki shobo. Yaani yeye yuko kama yeye na uone kabisa akajichanganya na wasanii wengine kabisa kabisa. Na ndio maana watu wamesema kwamba ili dongo moja kwa moja amemlenga mtu mzima Konde Boy.
Harmonize. Na hata Harmonize naye pia alizungumza katika nyimbo yake kwamba akinipenda Mungu inatosha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, kwa sababu Harmonize hataki watu wanafiki.
Nadhani madongo hayo wanatupiana.
Yani yeye anataka kitu ambacho kimenyooka, kwa sababu alikuwa na watu wengi, wakina H Baba, wakina H Baba, wakina Mwijaku na wengine kibao, lakini wote akawapunguza kwa sababu ya huyo mambo ya unafiki.
Ndio.
Umeona? Sasa Diamond tu hatujui, anaweza akawa mnafiki kweli ama akawa kweli anawapenda kweli washikaji, lakini yote inawezekana. Akawa mnafiki ama kweli anapenda washikaji. Lakini kwa Konde Boy bwana, yeye amefunguka, amesema kwamba yeye hataki marafiki, hataki watu ambao wanafiki wanafiki. Akimpenda Mungu pekee inatosha. Inatosha. Hataki mambo mengine.
Mimi ninavyoona ni kama vile Diamond anategemea sana promo. Yaani uwezo wa yeye mwenyewe kufanya vitu vikaenda ni mdogo. Kwa hiyo anategemea sana promo, ndio maana amewaleta hawa watu wengi wanakuwa karibu yake, kwa sababu akionekana yuko na Marioo na nani na nani watu watamzungumzia, lakini pia kawasogeza wakina H Baba, Baba Levo, Mwijaku nani ili apate promo. Upande wa Harmonize yetu tunaona promo hategemei, ndio maana hata ameachia album, amesema kwamba yeye anaachia tu album afanye promo, na sasa hivi ile album ina views takriban streams milioni 21 Boomplay.
Milioni 21 ilikuwa juzi, sasa hivi na milioni 30. Juzi ilikuwa ina stream milioni 21, ila sasa hivi na milioni 30. Ikionyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana anazidi kupamba moto, anazidi kukimbiza. Yani mambo yamekuwa ni mengi mno. Yani kwa Konde Boy bwana kiukweli namsifu, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ana loyal fans. Ana wale mashabiki ambao wanampenda kindakindaki, tofauti na hao wasanii wengine wa tofauti wa label nyingine, kwamba wana watu wengi lakini si watu wa kweli.
Wamekuwa ni watu ambao wapo kwa ajili ya kitu fulani.
Kweli.
Umeona? Lakini kwa upande wa mzima Konde Boy, watu wapo kwa ajili ya mapenzi kabisa na mtu mzima Konde Boy.
Sawa sawa.
Unajua ni vitu kama hivyo ndio.
Tunaona kweli wakina H Baba unajua ametoka huku kaenda kule kafuata hela. Mwijaku hivyo hivyo kafuata hela. Hata Baba Levo yuko pale kwa sababu ya hela bwana. Wanamtumia kijana.
Yote hiyo ni kwa sababu ya hela. Lakini wote hawa kwa mfano H Baba ametoka kwa Konde Gang. Inaonyesha wazi amekaa kule kaona kule hela hapati, karudi huko WCB. Mwijaku vile vile kaona huko hela hapati, karudi WCB.
WCB.
Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba huku hela ziko hamna, karudi huku kwa WCB mradi apate hela. Kwa wale wapo kwa ajili ya kitu pale.
Pate hela.
Kwa hiyo Mondi inabidi awe makini kweli kweli, yani atulize akili, ajue kwamba hawa wapo kwa ajili ya kitu kwangu, hivyo basi kama kuwatumia na yeye inabidi awatumie mapema.
Anawatumia. Na Mondi tunaona anawatumia bwana kwenye promotion.
Mondi mimi namsifu, anafanya promotion ya kutosha, ingawa tu vitu vyake vinakuwa viendi, ila somehow hivyo hivyo Mungu anasaidia, lakini sio sana kwa vile promo anavyopiga na mapokezi yanavyokuwa katika nyimbo zao, katika EP zao, sio sawa kabisa. Yaani ukiangalia promo na mapokezi ya watu sio sawa, haviendani.
Ndio, sawa sawa.
Ni kweli.
Na sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Mondi kweli basi kazi anayo, kwa sababu japokuwa amekusanya watu wengi pale katika mobu, yani amekuwa na mobu ya watu wengi, lakini bado anaonekana kama vile anatapatapa, ana haha. Kuna uhitaji wa yeye kuendelea kutupa vijembe kwa Harmonize ili aweze kutrend.
Wenyewe nakwambia kwamba content kubwa ni Harmonize. Usipomtaja Harmonize ina maana wewe huwezi kutoboa. Ushaelewa?
Ndio content haziendi.
Content haziendi. Kwa hiyo hata mwenyewe Mondi anaelewa. Yaani hapa inabidi nimguse huyu mjinga. Ili mradi tu na mimi niongelewe, na pia vile vile mradi na mimi niende mjini na nipate ile push. Unajua exposure.
Exposure.
Ili mradi tu vitu vikae sawa. Sasa usipomuongelea bwana, ukifanya wewe unadili na kina Jux na kina Marioo, umetoa EP, mmetoa EP yenu afu mmeishia huko kwa nyumbani, mmeishia kuilonja, lakini mambo ya umuongelee Konde Boy.
Haiendi.
EP haiendi, EP itabuma na utashangaa mwenyewe huko kati ya albamu nyimbo 14, nyewe nyimbo 6 tu haziendi.
Ndio. Ndio.
Huyu mwenye nyimbo 14 zinaenda zote.
Na nyinyi mmefanya party kubwa sana.
Party ile ya Kinyamwezi kaka, kwenye swala la party mimi na wasifu.
Baruti kibao baharini.
Kaka, kama mwaka mpya. Ile mimi namsifu bwana WCB wanajitahidi sana kwenye masuala ya party, kwenye masuala ya kuandaa vitu kama hivyo.
Ndio.
Wako vizuri sana.
Sasa hili swala hili tutalizungumzia, lakini swala la streams kufika milioni 20 na milioni 30.
Ndio.
Maanake YouTube anasemaga kwamba jamaa ananunua views. Sasa huku napo pia huku hebu watu tutalifafanua zaidi nadhani.
Ila swala la kununua views sio kweli bwana. Sema watu tu waga wanaongea ongea, haters hawakosekani.
Ndio. Haters hao.
Unajua ukimpita mtu atakwambia huyu kafanya kitu fulani bali anipite. Unajua?
Hawakubaliani na matokeo.
Hawakubali na matokeo. Lakini jambo ambalo liko sahihi bwana ni kwamba anakimbiza kijana. Angalia hata stream kule Boomplay milioni 30. Juzi kwa milioni 21. Mimi nimekuja kuchungulia jana nimekuta milioni 30.
I say
Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba watu wako fire, wako moto.
wanamsikiliza bwana na mashairi yake yamenyoka.
Ndio, ndio. Mashairi yamenyooka. Watu wanamsifu Konde Boy anaandika sana. Hata mmoja kusema juzi, nyimbo hazieleweki, nyimbo ya chuku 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 chuku.
Kweli.
Nyimbo gani hiyo? Nyimbo hiyo itakayoiende kimataifa?
Ndio.
Maana nyimbo unakopi melody ya kina Asake huko wa Nigeria.
Wasaki wakina Young Stunna, sijui Stana nani yule South.
Nyimbo hiyo itakayoiende mbele kweli kaka? Huwezi kwenda mbele, mwache Konde Boy atoboe tu kwa staili hiyo.
Sawa sawa. Bwana fresh bwana. Naam, mtazamaji unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.